Msimu huu mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba walimsajili kibabe beki wakati Enock Inonga Baka ama mwite Varane kutoka DC Motema Pembe ya ligi kuu DR Congo kwa mkataba wa miaka miwili. Usajili wa Inonga ulikuwa wa kibabe kutokana na wapinzani wao Yanga awali kumalizana kwa kiasi kikubwa cha na mchezaji huyo, lakini mwisho wa siku Simba wakapindua meza na kumnyakua beki huyo. Bwana, kumbuka hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeweza kuungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa tunaambiwa Inonga arudisha mkwanja Yanga, amkimbia Mayele Airport. Bwana we, sawa. Ni kwamba Inonga amefanya mahojiano maalum na Talent Online TV na kuzungumzia picha hilo jinsi ilivyokuwa mpaka kuachana na Yanga kwenda kukipiga katika kikosi cha Simba alichonacho hadi hivi sasa. Inonga ameanzia hapa, anasema kutua Yanga. Kabla ya kutua katika kikosi cha Simba mwanzoni mwa msimu huu, Yanga ndio waliokuwa wa kwanza kuhusishwa na kumtaka Inonga ambaye alikuwa anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Inonga anasema kabla ya kuhitajika na Simba, Yanga walikuwa wa kwanza kumtafuta na kuna mmoja wa viongozi aliongea naye tena, mazungumzo yakafikia mbali kwa kukubaliana kila kitu. Anasema akiwa katika hatua za mwisho kufanya uamuzi, Yanga alipokea simu kutoka kwa kiongozi mwingine wa juu wa Simba ambaye naye alimweleza kuhitajika katika timu hiyo, huku wakimwekea maslahi makubwa mezani kuliko yale ya Yanga. Nukuu, anasema nikiwa katika tafakari ya kufanya uamuzi tena muda huo nikiwa nimepima mpaka UVID 19 na pesa nililotumiwa na Yanga, nilifanya mawasiliano na wachezaji wa DR Congo walikuwa hapa nchini. Anasema Inonga na kukiri kwamba baada ya kufika nchini alilazimika kurejesha fedha za Yanga walizomtumia kulipa gharama za kupima Uviko. Kuhusu tiketi ambayo Yanga walikuwa wamemtumia, anasema kwamba hakulazimika kuilipa kwa vile hakuitumia, alisafiria tiketi ya Simba kuja Dar es Salaam. Anasema katika kufanya mawasiliano, wenzangu walokuwepo hapo na hata walowahi kucheza waliniambia Simba ni bora kuliko Yanga kwa wakati ule. Kwa hiyo nilibadili uamuzi na kuamua kutua Msimbazi. Inonga anasema Yanga walifanya kila kitu kwa ajili yake na walikuwa wanamsubiri nchini ili kuja kumalizana nao kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kwa mkataba wa miaka miwili. Anasema nadhani ilikuwa imepangwa nije tu nicheze Simba, kwani nilifika mpaka uwanja wa ndege wa Kinshasa ili nije Tanzania, lakini hilo likashindikana na nilibadili uamuzi na kuja siku nyingine kwa ajili ya Simba. Sikuweza kupokea wala kuwasiliana tena na Yanga baada ya siku nilotakiwa kuja nchini kwa ajili yao kushindwa kufanya hilo. Hivyo nadhani wao walikuja kutoa tu walikuja kuona tu natambulisho Simba. Haukuwa uamuzi rahisi, kwani nilifika mpaka uwanja wa ndege, ila kutokana na sababu za msingi niliamua tu kubadili ule wa awali na kufanya uamuzi wa pili kuja katika kikosi cha Simba. Haya bwana Mayele huyo akieleza, lakini pia anaendelea na nitakusogezea sehemu ya pili. Ya kwanza tuishie hapo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.